Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa fainali ya Ngao ya Jamii ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo katika dimba la Mkapa ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Simba Sports Club. E bwana, kama umeyafurahia matokeo ya leo, hebu gonga like hapo kisha tuende sawa. Ifahamike klabu ya soka ya Simba katika kipindi cha kwanza dakika ya 16 kupitia kwa mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama aliweza kupiga cross safi, kisha Pape Ousmane Sakho akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la kwanza. Lakini kwa upande mwingine mpaka mwamuzi wa kati Hery Sasii anapuliza kipenga chake kuashiria half time, basi klabu hiyo ilikuwa ikiongoza bao 1-0. Katika kipindi cha pili mambo yakawa si mambo, klabu ya soka ya Yanga ikaweza kufanya substitution, yani kuwatoa wachezaji wawili na waliweza kumtoa Faridi Musa pamoja na Salumu Abubakar Sure Boy, kisha akaingia Morrison na Moloko. Mambo yakaenda mrama kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Dakika ya 50 kupitia kwa Fiston Kalala Mayele akipokea pasi safi ya Zabu akaweza kuiandikia bao la kusawazisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Lakini haikuchukua muda mrefu, dakika 30 tu, yani dakika ya 80 kutoka dakika ya 50, basi Fiston Kalala Mayele akipokea pasi safi kutoka kwa Dickson Job akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la pili. Na kwa upande mwingine siku ya leo Yanga waliweza kuposesi, Yanga waliweza kucheza mpira, waliweza kuposesi kwa hali ya juu hususan katika kipindi cha pili. Kocha Zoran Maki aliweza kuzidiwa mbinu na kocha wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Mohamed Nasreddine Nabi, ambapo kwa upande mwingine tumeweza kulishuhudia moja ya mbunge safi. Bwana, nenda eneo la comment siku ya leo, matokeo yao umeyapokea vipi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.